Usiku na mchana yote najua Yesu anajali. Niwapo katika shaka na ninapokata tamaa, najua yeye yupo nami ataongoza milele. Kweli Yesu anajali, anajua shida zangu usiku na mchana yote, najua Yesu anajali. Niwapo katika shaka na ninapokata tamaa, najua yeye yupo nami ataongoza milele. Kweli Yesu anajali, anajua shida zangu usiku na mchana yote, najua Yesu anajali. Kweli Yesu anajali, anajua shida zangu usiku na mchana yote, najua Yesu anajali.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu katika siku hii ya leo na katika mwendelezo wa vipindi vyetu hivi ambavyo siku ya leo tena tumekusudia na tumemwomba sana Mungu. Ni siku ambayo watu wengi walikuwa wanatamani pia kuisikia na kuweza pia kufuatilia vipindi vyetu hivi ambavyo vinasikika kutokea hapa jijini Dar es Salaam, Tabata. Hivyo basi popote pale ulipo, najua upo karibu kuangalia na unafuatilia mahubiri haya na maombi haya. Ni kipindi mahususi kwa ajili ya maombi katika siku hii ya leo. Hivyo basi niukaribishe popote pale ulipo, wewe ambaye upo katika usafiri, wewe ambaye upo katika mazingira yoyote yale ambayo upo, tunaukaribisha katika siku hii ya leo kwa ajili ya kuungana nasi katika kipindi hiki. Nikukumbushe hii ni mambo ambayo unapaswa kuyazingatia na kuyafanyia kazi katika wakati huu. Mojawapo ni kwamba kama una jambo lolote lile ambalo unatamani kuandika au unatamani leo tumuombe Mungu wetu, ikiwa upo mazingira ambayo ni mazuri na ni mazingira ambayo pia ni rafiki kwako, na kushauri tu kwa huruma zake Mungu, unaweza ukaandika tu, andika mahitaji ambayo unatamani kuomba leo katika wakati huu, na nakupendekezea andika mambo matano ambayo unatamani Bwana wetu tunatamani kumweleza katika wakati huu na katika siku hii ya leo, popote pale ulipo. Ikiwa pia ni shida kwako kuandika hayo mambo ambayo unatamani siku ya leo tumwambie Baba yetu wa mbinguni, unaweza tu ukayatamka nikiwa naendelea na kipindi hiki cha maombi. Unaweza tu ukayatamka kwamba mimi natamani Mungu anifanyie hiki, mimi natamani Mungu anifanyie hiki. Lakini kama kuna mambo ambayo unatamani kuyaandika, unaweza ukaandika. Nikumbushe hili mambo ambayo unatamani Mungu afanye kazi na wewe, mambo ambayo unatamani Mungu alete nguvu kwa mambo hayo. Narudia tena, Mambo ambayo unatamani Mungu alete nguvu kwa hayo. Najua kuna mambo mengine hauwezi ukasema kwamba upate aidha uponyaji. Kuna mtu hapa ananitazama amechoka kwenye mahusiano. Kuna mtu hapa ananitazama amechoka kwenye biashara. Kuna mtu hapa ananitazama amechoka kwenye imani. Lakini hoja na main point yake, anatamani kupata nguvu ya kusonga mbele. Kama unahitaji hilo, umeandika ya kwamba unatamani upate nguvu ya kusonga mbele, liandike tu hilo hitaji. Lakini kama unahitaji ambalo unatamani uone majibu kwa hitaji hilo hilo, kama hilo hilo unatamani uone nguvu, na kama hilo hilo unatamani uone majibu ya hilo ambalo umeliandika hilo hitaji lako. Kuna mtu hapa ni mgonjwa, hilo anatamani kuona majibu ya uponyaji. Kuna mtu hapa ananifuatilia na maumivu, hilo kuna mtu hapa ananifuatilia sio maumivu tu, yeye anatamani aone majibu ya jambo ambalo amekuwa akimweleza Mungu kwa muda mwingi ambao umepita. Mungu kwa mahitaji mengi ambayo amekuwa akiyasema kwake kwa Mungu wake wa mbinguni. Hivyo basi niukumbushe unayenitazama hapa Edakho TV, tuko live popote pale ulipo, hivyo endelea kufuatilia na unaweza ukatuma kwa namba ambayo inaendelea kupita hapo. Unaweza ukatuma mahitaji yako, sema sehemu ambapo upo, sema kama unahitaji nguvu, Mungu akupatie nguvu. Kama unahitaji majibu juu ya kesi ambayo ulionayo, sema Mungu nahitaji unipatie majibu juu ya hili. Somo letu katika siku ya leo linasema maombi yenye nguvu na majibu. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, sante kwa siku hii ya leo. Mtazamaji huyu anapofuatilia kipindi hiki na mimi ninapokuwa nikitoa neno hili, wote kwa ujumla tunakuomba tufunike nyuma ya msalaba wako wa Calvary, na wewe peke yake ukapate kuonekana. Ikiwa kuna mtoto wako anatamani siku ya leo akutane na wewe, shuka kwa njia ya Roho wako Mtakatifu na useme nasi, maana tuko tayari kuisikia sauti yako. Ni kupitia jina lako Yesu, amen. Siku ya leo tunalo somo letu linalosema maombi yenye nguvu na majibu. Ndio somo letu ambalo tunaliangalia katika siku hii ya leo. Ni somo makini sana hili. Ni somo ambalo kiufupi ni somo ambalo linakusogeza wewe karibu na msalaba wa Calvary, linanisogeza mimi karibu na Mungu pia. Hivyo popote pale ulipo, andika kama unaandika au unaweza kuandika, unaweza ukaandika. Na tutasoma mafungu na tutasoma Biblia, tutasoma nukuu mbalimbali pia ambazo watu wanaleta nini na watu wanasema nini juu ya kuomba kutokana na muktadha wa Mungu na sio ushauri wa mtu mwingine yeyote yule ambaye wewe unamfahamu. Hapa tunatamani leo tumsikie Mungu na tutamani kumsikia mtu. Mtu tu atatamka. Hivyo basi popote pale ulipo, somo letu inasema maombi yenye nguvu pamoja na majibu. Sikiliza, katika dunia hii tunayoipitia leo, tupo watu ambao tunatamani kuomba maombi yenye nguvu, na wakati mwingine tumediliki kwenda sehemu fulani na tumeambiwa maombi yenye nguvu mpaka yaambatane na mafuta fulani hivi, na tumeambiwa wakati mwingine maombi yenye nguvu mpaka yaambatane na kitambaa fulani hivi, na tumeambiwa maombi yenye nguvu, watu fulani sehemu fulani wakaambiwa mpaka watoboe macho wasione chochote kile, na tumeambiwa maombi yenye nguvu, ili uombe maombi yenye nguvu mpaka ufanye jambo fulani la ziada ili maombi yako yawe na nguvu. Ni kweli kabisa watu wengine wamefundishwa, na hata hapa nasimama katikati ya mauti na uzima nikikukumbusha hili, maombi yenye nguvu sio mpaka utumie upako fulani. Maombi yenye nguvu sio mpaka utumie mafuta fulani. Maombi yenye nguvu sio mpaka uende sehemu fulani ambapo wewe unajihisi. Ni hapo hapo ambapo ulipo leo ukiamua, leo nikiamua. Na unapokuwa ukifuatilia kipindi hiki, sema Mungu, nahitaji leo nisaidie nielewe. Hata mimi ni hapo hapo ulipo. Utasema kabisa kwamba hata leo tunahitaji tuombe maombi yenye nguvu. Hata leo mwishoni tutakuwa na maombi yenye nguvu. Nikukumbushe tu katika siku ya leo, maombi yenye nguvu sio maombi ya kutumia mafuta. Maombi yenye nguvu sio maombi ya kutumia kitu chochote kile ambacho leo binadamu anaweza kasema. Sikiliza, maombi yenye nguvu ni maombi. Maana yake nini? Maombi yenye nguvu ni maombi yanayomvuta Yesu karibu na kumwondoa shetani. Ndio maana yake. Narudia tena, maombi yenye nguvu Ni maombi ambayo yanamleta Yesu karibu, yanamvuta Mungu karibu, alafu shetani yanamweka kando. Kwa ufupi, adui yanamuondoa. Haya maombi yenye nguvu yanamleta Mungu karibu. Nitofautishe ya hiki. Wakati mwingine tumekuwa tukifunga, na ukiwa katika mfungo tunajifunza siku zote ya kwamba mfungo ni maombi ambayo mtu anaomba ili uwe karibu na Mungu, sio Mungu kuwa karibu na wewe. Wewe unasogea karibu na Mungu. Kufunga, maombi ya kufunga yanampeleka mtu na yanamsaidia mtu kuwa karibu na Mungu. Narudia tena hii, kuwa karibu na Mungu. Sio kwamba Mungu unamshawishi au unamhonga eti kwa kufunga. No, hapana. Maombi yenye nguvu ni maombi ambayo, nieleze maana yake sasa. Ni maombi ambayo kama unaandika, ni maombi yanayogusa moyo wa Yesu. Bwana asifiwe. Yanayogusa moyo wa Yesu. Kuna watu leo katika dunia hii ukiwagusa moyo wao ndipo atasema leo umenigusa. Kuna mtu unaweza ukaguswa moyo wako kwa maumivu. Na ndio maana kuna watu hapo wananitazama, wengine wameguswa mioyo yao kwa maumivu. Moyo wangu unaumia. Kwa nini unaumia? Kwa sababu umeguswa kwa maumivu, umeguswa kwa machungu, umeguswa kwa hali mbovu. Moyo unapoguswa, kumbuka hapa tunapozungumza moyo kibibilia ni akili. Ni kweli sio moyo wa switi kama ambavyo leo watu wamekuwa wakisema. Sio moyo wa kusema kwamba sio moyo wa mapigo huu. Kimsingi ni kwamba ni akili yako, akili yangu. Ndio napozungumza maombi yenye nguvu, naeleza tena maana yake. Ni maombi yanayogusa moyo wa Yesu. Natamani unayenitazama hapa, kuna jambo fulani ambalo unatamani uombe Mungu aguse. Lakini kabla Mungu hajagusa moyo wako, kumbuka hili. Mungu amekuwa akitukumbusha mimi nikae ndani yake, lakini nikikaa ndani yake na yeye akae ndani yangu. Hii sio kwamba ni mada ya kujadili. Ni mada ambayo mimi na wewe leo tukiamua, ukiamua popote pale ulipo, ni mada ambayo ukiamua kabisa kabisa kwamba Mungu nahitaji leo uguse moyo wangu. Na nikukumbushe hili. Unapokuwa ukinitazama hapa, maombi yenye nguvu, unapokuwa ukiendelea kutuma maombi yako hapa, niseme hili. Maombi yenye nguvu ni maombi yanayogusa moyo wa Yesu. Moja, kuna vitu hapa vitano ambavyo vinaashiria kugusa moyo wa Yesu. Kitu cha kwanza ambacho ukikifanyia kazi kwenye maisha yako na wewe ukiwa nacho leo na mimi kwenye dunia hii ya tunaita ni dunia ya Gen Z. Yes, tunaita ni dunia ya faster hii. Tunaita ni dunia ya chap chap. Kila jambo chap chap. Iwe kupika chap chap. Iwe kila mfumo, kila sehemu leo kizazi hiki ndo tunazungumza tukiwa katika kizazi ambacho wakati mwingine hata kwenye maombi tunatamani kuona kitu chap chap. Ni kweli kabisa, kizazi hiki ambacho ni cha faster faster kinatamani pia hata mtandaoni tukiingia kila kitu faster faster. Hata tukitamani kufanya jambo lolote lile ni faster faster. Mimi nakiita ni kizazi cha faster faster. Ni faster. Kila jambo ambalo linapaswa kufanywa faster. Anatamani leo aoe, leo hii hii aoe, ajenge leo hii faster. Sio hivyo tu, kizazi hiki ni kizazi cha faster. Anatamani sio kujenga tu, apate kazi leo hii hii faster. Na ndio maana leo naukumbusha hili, ni maombi yenye nguvu ambayo pia yanaweza yakaleta faster yako hiyo. Lakini niukumbushe, yanaweza yakaleta faster yangu kwa uzuri kabisa bila kutumia kitu chochote kile. Nikumbushe hii hapa nafanya kama formula. Maombi yana formula. Na ukizingatia pia usipozingatia formula katika maisha haya, mtumishi wa Mungu utasumbuka sana. Dada unayenitazama hapo, binti unayenitazama hapo, kijana unayenitazama hapo, mzee unayenitazama hapo, usipozingatia formula katika maisha haya ni sawa na somo la hesabu shuleni. Hesabu bila formula ni kiukweli utaumia sana. Lakini kuna saa formula ya Mungu na formula yako lazima ziwe formula the same, formula ambazo zinaendana pamoja. Sikiliza hapa, namaanisha kitu gani? Yupo mtaalamu mmoja ambaye yeye walitamani sana watu ajibu ambavyo wao wamemuuliza. Na ndio maana katika dunia hii kuna mtu anatamani pia kuishi ambavyo watu wengine wanaishi. Na kuna mtu hapa anaomba maombi yake, anatamani pia ajibiwe kama watu wengine ambao wamejibiwa.
Na kuna mtu hapa anatamani, anaomba maombi kabisa, anatamani akutane na nguvu kama watu wengine ambavyo wamekutana na nguvu. Mtaalamu mmoja huyu ni profesa, niseme tu ya kwamba yeye alihojiwa kwamba ni chakula kipi ambacho ni bora, ni chakula kipi bora. Wewe hapo ulipo, alihojiwa hili swali kwamba ni chakula kipi bora leo duniani kwa mwaka huu na katika kizazi hiki cha Gen Z, ni chakula kipi ambacho ni bora? Huyu ni mtaalamu, alafu pia alikuwa ni professional kabisa, na alikuwa pia ana kila elimu ambayo leo unatamani wewe kuwa nayo hapa duniani, na kama ujuzi wa maisha alikuwa nao. Swali hili lilipoulizwa kwake, aliwaambia kwamba yaweza kuwa ungeulizwa wewe mama ungejibu nini? Au wewe kijana unayenitazama hapo ni msomi kabisa, ungejibu nini? Au ungesema chips? Au ungesema mandazi? Maana kama sasa hivi mtoto wa siku hizi ukimwambia hivyo chakula bora ni kipi? Natamani hapo kufundisha formula moja inayosema kwamba sio kila kitu ambacho unatamani kiwe kwenye majibu yako, hata kwenye maombi. Kuna saa maombi yanajibiwa tofauti na matarajio. Na Mungu siku zote, kama Mungu amekutendea, amekujibu jambo lolote lile, Mungu siku zote amekuwa akijibu zaidi ya matarajio. Kama ulikuwa umeomba gari, Mungu ataleta zaidi ya gari. Kama ulikuwa umeomba hitaji fulani, kama ambavyo kuna baadhi ya mambo hapa mnatuma kwa ajili ya kuombeana katika siku ya leo. Kama ulikuwa umeomba mambo kadhaa, unatamani Mungu akutendee kwenye maisha yako, Mungu siku zote akijibu waga anajibu zaidi ya matarajio. Huyu profesa alipoulizwa hivyo, yeye alisema kwamba ni chakula ambacho, chakula bora ni hiki, ni chakula ambacho leo mtu wa miaka 100 akifufuka, akikitambua, hicho ndicho chakula bora. Narudia tena, huyu ni mtaalamu aliulizwa kwamba chakula bora ni kipi? Yeye alisema kwamba ni chakula ambacho leo mtu wa miaka 100 aliyelala mauti, tuliyemfukia miaka 100 iliyopita, akifufuka atakitambua. Hicho ndicho chakula bora. Sasa mtazamaji, nikuulize wewe, ulitarajia nini? Hata hapo unaponitazama hapo, hata wewe umejishangaa. Maana ulikuwa unawaza sijui ni balance diet hiyo, sijui ni nini. Hapana, sio vitu hivyo. Maana yake ni nini? Maombi yenye nguvu ni maombi yanayogusa moyo wa Yesu. Moyo wa Yesu una nini? Yohana sura ya 3 mstari ule wa 16, ambapo ni fungu ambalo limekuwa elekezi sana kwa watu wengi, wamekuwa wakilipenda sana katika maisha yao. Ni fungu ambalo linatukumbusha kabisa, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ni kati ya fungu ambalo watu wengi wanalipenda, lakini kati ya kitu ambacho kinagusa moyo wa Yesu kwenye maisha yako na kwenye maisha yangu, na Yesu ukikifanya, na nitakwambia leo, watu ambao walifanya mambo makubwa hadi wakagusa moyo wa Yesu, watu ambao walifanya mambo makubwa kabisa wakagusa moyo wa Yesu. Sikiliza, tuendelea kusikiliza na kufuatilia hapa. Sikiliza kidogo. Moyo wa Yesu ni moyo wa upendo. Kiufupi, watumishi wa Mungu ambao mnanifuatilia hapa, lazima tuwe na upendo. Lazima tuwe na upendo katika maisha yetu haya. Upendo ni kati ya kitu ambacho ni muhimu sana, na ni kitu ambacho leo sisi, mimi na wewe, kinatusaidia sana. Anapenda sana, anatamka hili. Yesu anapenda sana watu ambao pia tunakuwa na shauku ndani ya mioyo yetu. Kwa sababu gani? Upendo. Anaeleza upendo katika maombi huvuta mkono wa Mungu kufanya kazi. Narudia tena, upendo katika maombi unavuta mkono wa Mungu kufanya kazi. Yaani mimi na wewe, na ndio maana maombi yenye nguvu, mtumishi wa Mungu nisikilize, ni maombi ambayo mojawapo ya kitu ambacho lazima uwe nacho ndani ya moyo wako. Kuna mtu hapa ananisikiliza, amekuwa akiomba muda wa miaka mingi sana, amekuwa akimtafuta Mungu muda wa miaka mingi sana, na wakati mwingine yeye ameambiwa kwamba hili maombi uweze kuona majibu katika maombi ni mpaka uende sehemu fulani ukafanyiwe izindiko fulani. Na kuna mtu hapa mwingine ameambiwa kabisa kabisa kwamba hili maombi yako yajibiwe. Ni kweli, na ndio maana nimetambulisha somo letu nasema maombi yenye nguvu na majibu. Kwenye majibu tutaenda tukaangalie mambo mengine, lakini hii tupo hatua ambapo wewe tayari umeshapatiwa Roho Mtakatifu.
Wewe tayari umeshapatiwa Roho Mtakatifu, tayari umeshatubu, na hapo unahitaji kukutana na majibu ya maombi ambayo unayaombea. Sasa na hapa unatamani kupata nguvu sasa katika maombi hayo. Maana kuna watu wanakosa nguvu ya kusonga mbele. Watu wengine tunakutana nao katika dunia hii. Wengine wameambiwa mpaka utoe nyumba yako na mali zako zote ndipo maombi yako uweze kujibiwa au upate nguvu katika maombi ambayo unayaomba. Ni uongo tu. Ni uongo tu. Wengine wameambiwa kabisa hivyo. Hayo sio maombi yenye nguvu. Huo ni utapeli kama utapeli mwingine kabisa. Niukumbushe hili, maombi haya yanajawa na upendo. Lazima kwenye moyo, moyo wa Yesu ili tuweze kuugusa, mtazamaji. Moyo wa Yesu ili uweze kuugusa, lazima uingie ukiwa na kiu ya kumpenda huyu Mungu. Na unapompenda huyu Mungu, na wewe pia unajipenda. Na unapojipenda, na wengine pia unawapenda. Na ndio maana Yesu aliwakumbusha, amri mpya nawapa, sio nge hii, sio kuukuu, ni mpya, mpendane. Maana yake nini? Hawa watu walikuwa wameshajipenda kama yeye amekuwa tayari ameshajipenda huyu mtu. Nirudie tena hii pointi. Huyu mtu alikuwa tayari ameshajipenda. Yesu anawakumbusha mpendane. Ikiwa ulikuwa unajipenda wewe, toka kwenye daraja hilo, njoo katika kupendana. Ndio hoja msingi hii ambayo natamani nikukumbushe katika siku hii ya leo, mtazamaji wangu katika Edakho TV siku hii ya leo. Nirudie tena, upendo unagusa. Upendo, anasema kwamba upendo unagusa mkono wa Mungu kufanya kazi katika maisha yangu na katika maisha yako. Upendo katika maombi unavuta mkono wa Mungu kufanya kazi katika maisha yako na katika maisha yangu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo ambalo litagusa moyo wa Yesu ni upendo. Lazima mtumishi wa Mungu uwe nalo hili. Lazima jitahidi sana Mungu akusaidie. Kama leo unatamani leo kupata nguvu, rudisha upendo. Kama unatamani kupata nguvu katika kusonga mbele kwako kwa ajili ya kumwomba Mungu, rudisha nguvu. Rudisha nguvu yako kwa njia ya kupenda tena kwa Mungu, kwa njia ya kumpenda tena mke wako, kwa njia ya kumpenda tena huyo huyo ambaye alikuumiza. Rudisha tena hicho, maana kupitia huko ndiko pia mimi na wewe tunajifungulia kufanya maombi yenye nguvu. Kuna watu leo tunaenda tukiwa tunahitaji tu mahitaji yetu, na tumemwona wakati mwingine Mungu ametusubirisha kwenye maombi kana kwamba watu wanaodai change. Yaani kuna watu katika dunia hii wamemwona Mungu kana kwamba ni mtu fulani, ni muuzaji wa duka fulani. Ukiomba umemshitukiza. Mungu hashitukizwi. Hadi usubiri kwenye maombi. Usubiri nini? Hiki ni kizazi cha fasta. Ikiwa tunatamani mtumishi wa Mungu unayetazama hapa, wewe uliyepo hapa, ufanye maombi yenye nguvu. Narudia tena, muombe Bwana kabisa, uweke upendo ndani yako. Na baada ya hapo, mpende mwenzako, jipende wewe. Hata wewe unayenitazama, kuna mtu kabisa amekuumiza. Jambo muhimu leo, natamani sana leo mimi na wewe kuweka upendo katika mioyo yetu. Jambo la pili, haya ni mambo matano. Hili ni jambo ambalo limetoka katika Yohana 3 mstari wa 16. Jambo la pili katika maombi. Jambo la pili, unyenyekevu. Unyenyekevu. Unyenyekevu ni kitu muhimu sana. Muombe sana Bwana akusaidie, anisaidie mimi niwe na unyenyekevu katika maombi siku zote. Na ndio maana hii Mathayo sura ya 11, utasoma kama una Biblia hapo, Mathayo sura ya 11:29. Jifunzeni kwangu, kwa maana mimi ni mnyenyekevu na ni mpole. Narudia hili fungu kulisoma. Lakini Yesu anakazia mambo muhimu sana, mambo mawili, upole pamoja na unyenyekevu. Ni mambo ambayo mimi na wewe tunapaswa tuwe nayo katika maisha yetu. Jifungeni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Ili nifanye maombi yenye nguvu, lazima niwe na kitu. Ili niguse moyo wa Yesu, lazima niwe na unyenyekevu. Niukumbushe mtazamaji unayenitazama hapa, wapo watu ambao waligusa moyo wa Yesu. Maombi yenye nguvu ni maombi ambayo yanagusa moyo wa Yesu. Ni maombi ambayo yanagusa moyo wa Yesu. Moyo wa Yesu una nini? Moyo wa Yesu una unyenyekevu. Na ndio maana hata sisi ambao leo tunamtafuta huyu Mungu lazima tuwe na unyenyekevu. Sikiliza kidogo, kuna baadhi ya maelezo hapa niukumbushe kidogo. Kwa nini nasema hivyo? Maombi yenye nguvu. Kwa nini nasema hivyo? Ni maombi ambayo yanagusa moyo wa Yesu. Kwa mujibu wa kitabu kile cha Step to Christ, ukurasa ule wa 93, ambapo Yesu anasema hivi: maombi ni kumfungulia moyo Mungu kama kwa rafiki yako. Ili moyo mimi ni ufungue, ili moyo wewe ufungue, lazima uwe na haya. Yesu anapohitaji pia aingie ndani ya moyo wa mtu, hata kama leo yupo kwenye dhambi, hata kama leo yupo kwenye maangamizi fulani yoyote yale, lazima hivi vitu vyote awe navyo. Hivyo yeye atakuwa anaendelea tu kumtengeneza. Unaposikia kila siku tunahitaji kuifia nafsi, kila siku tunahitaji kuzaliwa upya, ni habari nzima ya mchakato wa mimi na wewe leo, wewe na mimi leo, kuendelea kudumu katika moyo wa Yesu. Bwana asifiwe. Kuendelea kudumu katika kumtazama Yesu katika maisha yako, kuendelea kudumu moyo, kugusa moyo wa Yesu. Watu leo tunazidi kukumbushana tuwe na upendo ili kuendelea kubaki katika moyo wa Yesu. Watu leo tunakumbushana hayo. Tuwe na unyenyekevu. Ajenda kubwa ya unyenyekevu sio tu kwamba unyenyekevu wa hivyo hivyo. Ajenda kubwa ya unyenyekevu huu leo, mtumishi wa Mungu, ni mimi nizidi kugusa moyo wa Yesu. Sikiza kidogo. Unyenyekevu ni kujishusha. Ni kujishusha unyenyekevu. Natamani ni kusomee kitu fulani hapa katika kitabu kile cha Ellen G. White, anaeleza habari nzima ya unyenyekevu. Naeleza habari nzima ya unyenyekevu kwamba katika maombi unyenyekevu unatusaidia nini wewe na mimi leo tunapokuwa katika misheni hii ya maombi, unyenyekevu unatusaidia kitu gani katika kusonga mbele kwetu leo mimi na wewe tunapokuwa na unyenyekevu. Maana unyenyekevu ndio tunazidi kuona ni kitu muhimu sana ambacho tunazidi kukumbushwa kuwa nacho katika mioyo yetu. Kati ya kitu ambacho Yesu pia ametukumbusha leo, unyenyekevu ni kitu muhimu sana katika dunia hii. Kati ya kitu ambacho ni muhimu sana ni unyenyekevu pia. Hata katika kazi, hata katika migogoro ambayo tunaipitia, maana kuna watu leo tunapitia migogoro si kwa sababu hiyo migogoro haina solution. Ni kwa sababu wote tunatamani kuwa mabavu. Ni kwa sababu amekosekana mtu wa kujishusha. Natamani leo unapoendelea kutuma maombi yako, nazidi kuona kwenye namba hii, unapoendelea kutuma maombi yako ni ukumbushe hili. Nirudie tena. Fanya maombi yenye nguvu. Maombi yenye nguvu leo sio ya kwenda sehemu yoyote ile. Ni maombi ambayo yanagusa moyo wa Yesu. Kama sio hivyo, kama hutafanya hivyo, utaendelea tu kufilisika. Na utaendelea kwenda huku na huku, unaambiwa huku ndo penyewe, huku ndo penyewe, ni uongo tu. Azimia leo uguse moyo wa Yesu. Unyenyekevu. Unyenyekevu ni kitu muhimu sana ambacho Bwana leo kinatusaidia leo kuwa karibu na Mungu. Sikiliza, Yesu anadhamini sana kitu ambacho kinaitwa unyenyekevu katika maombi. Na ndio maana anasema kwamba tukiwa katika unyenyekevu huko, kitu ambacho ni kitu cha pili hiki, ndipo pia tunaweza tukapata nguvu katika maombi. Kitu kingine ni cha tatu, upole. Hapo hapo ametukumbusha habari nzima ya upole. Amekumbusha kabisa habari ya upole. Upole ni kitu muhimu sana kwa sababu ni kitu ambacho kinagusa moyo wa Yesu. Upole. Upole ni nguvu iliyofichwa ndani ya mtu wa maombi. Upole ni nguvu ambayo imefichwa ndani ya mtu ambaye anaomba leo. Nikumbushie hili mtazamaji wangu kwamba unyenyekevu. Unyenyekevu. Tunaposema unyenyekevu, maombi ya unyenyekevu hayapotei, yanahifadhiwa mbinguni ili kujibiwa. Dumu kuomba. Dumu kuwa na upendo ndani ya moyo wako. Dumu kuwa na unyenyekevu ndani ya moyo wako. Dumu kuwa mpole. Sikiliza, upole ni nguvu iliyofichwa. Iliyofichwa kabisa. Iliyofichwa ndani ya mtu wa maombi. Ndani ya mtu ambaye anaomba leo. Upole umefichwa ndani yake.
Sikiliza kidogo. Namaanisha kitu gani hapa? Namaanisha kitu hiki. Tunaposema upole ni unyenyekevu ndio unazaa kitu kinachoitwa upole. Kwa mtazamo tu, unyenyekevu unazaa kitu kinachoitwa upole. Moyo unakuwa mtulivu na tayari kubadilika mtu anapokuwa leo ana upole. Hivyo basi Yesu, na ndio maana alikuwa anafundishika kwa Baba yake wa mbinguni. Leo watu wengi hatuna kitu hiki. Ni vitu mojawapo vinagusa moyo wa Yesu. Kitu kingine ambacho mtazamaji unayeendelea kufuatilia maombi yetu haya katika siku ya leo ni kitabu kile cha Mathayo. Mathayo sura ile ya 23. Natamani tusome fungu hili. Mathayo sura ile ya 23 ni kati ya fungu ambalo tunatamani tujifunze kitu hapa. 23, no, Luka 23:34. Luka 23:34, Yesu akasema, Baba wasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Ni kitu kinachoitwa msamaha. Ili tuwe na maombi yenye nguvu, ni maombi ambayo tunatamani tuwe na maombi yenye nguvu, ni maombi ambayo yaendane na msamaha. Ili mimi leo niwe na maombi yenye nguvu, lazima niwe na kitu kinachoitwa msamaha ndani ya moyo wangu. Na ndio maana hata kwa sala yetu ya Baba yetu uliye mbinguni inakumbusha hivi, utusamee kama sisi tunavyowasamee walivyotukosea. Ni main point, ni hilo linakufanya wewe leo, mimi na wewe unakuwa unagusa moyo wa Yesu. Bwana asifiwe. Ni matumaini yangu leo hata tunapoenda kwenye maombi haya utagusa moyo wa Yesu kwa jina la Yesu. Acha mtu wa Mungu wakati mwingine kudanganywa mpaka ufanye kitu fulani ndipo uone majibu. Na wakati mwingine umekata tamaa, eti kuomba umekata tamaa. Ufanye kazi gani kama umekata tamaa? Naendelea. Ni vitu vinne hivi ambavyo tumeangalia katika siku ya leo. Msamaha pamoja na kitu kingine ambacho tunatamani kukiangalia leo ni huruma. Katika kitabu kile cha Luka sura ya 9:36, Yesu pia alipokuwa akiwaona watu alikuwa anawahurumia. Alipokuwa akiwaona watu wakiwa na uhitaji katika mioyo yao alikuwa anawahurumia. Ni huruma. Huruma ni kitu muhimu sana. Ni kitu muhimu sana katika dunia hii ambayo tunaishi. Sikiliza, anasema alipoona makutano aliwahurumia kwa sababu walikuwa wanasumbuka bila msaada. Yesu apendwa, ni Yesu anayehurumia. Ni Yesu ambaye leo ananisaidia mimi na wewe leo kuwa na huruma katika moyo wangu. Mimi na wewe leo tuwe na huruma katika mioyo yetu. Niukumbushe hili mtazamaji wangu, tunapokaribia kuingia kwa maombi haya, endelea kuandika maombi yako. Endelea kusema. Na kama kuna mambo ambayo naendelea kuyataja, hayo yawekee tiki tunapofika katika kituo hiki. Uyawekee tiki kabisa. Kama kuna jambo ambalo unatamani Bwana akusaidie kwenye maisha yako, sio tu kwamba uone nguvu, uone majibu. Nirudie tena, na umeliandika hapo, kwa wewe ambao unatuma hapa, liwekee tiki. Liwekee tiki jambo hilo. Weke kabisa tiki kwamba kwa hili Bwana leo natamani leo nione majibu. Nione majibu. Na Mungu wetu wapendwa ni mwaminifu sana. Ni mwaminifu sana. Hata ukisoma Yohana 14:13 anakumbusha habari nzima ya watu ambao wanaomba. Na anakumbusha, analeta muktadha wa majibu. Jibu la maombi yetu wapendwa ni jibu ambalo linakuwa moja kwa moja. Habari nzima ya kuambizana kwamba tusubiri ni mambo ambayo yanabebwa kwenye imani. Yaani kuna mambo hapa leo natamani nikukumbushe. Kuna mambo ambayo kwenye majibu yanabebwa kwenye majibu. Kuna mambo ambayo yanabebwa kwenye maombi yenye nguvu. Na kuna mambo ambayo yanabebwa kwenye majibu ya maombi. Imani. Nitaeleza majibu ya maombi. Maana sasa hivi naeleza mada inayozungumza habari nzima, majibu ya maombi. Maana sasa hivi ninachoeleza ni mada nzima ya kuomba maombi yenye nguvu. Na nimetaja vitu vitano ambavyo mimi na wewe vitakusaidia katika maombi yetu. Sikiliza mtumishi wa Mungu unayenifuatilia hapa, nimeandaa baadhi ya nukuu hizi ambazo zitakusaidia sana katika maisha yako na zitanisaidia sana mimi katika safari yangu ya kiimani. Leo hii sikiliza kidogo anavyotupa uhakika huyu mfalme wetu wa ajabu na anayetujibu maombi yetu ambayo tumekuwa tukiomba miaka nenda rudi na wakati mwingine hatuchoki. Sikiliza kidogo. Anasema kwamba Gospel Workers, kitabu kile cha watendakazi, anasema ukurasa ule wa 254, anasema maombi ya dhati Na ya imani yana nguvu kubwa. Watumishi wa Mungu, nikumbushe hivi. Tuacheni kelele sana katika maombi. Maombi yanayojibiwa ni maombi ambayo yanaingia mtu huyu anaingia akiwa katika udhati wa moyo. Sio lugha, sio mpaka utumie Kiingereza, sio mpaka utumie nini. Ni maombi ambayo mtu anaingia, unaingia au unaingia nikiwa na udhati ndani ya moyo wangu. Sikiza kidogo. Huyu ndiye amekumbusha, mama wetu amekumbusha hilo, kitabu cha Gospel Workers ukurasa ule wa 254. Lakini pia kipo kitabu cha wanasema ni ujumbe kwa vijana, ukurasa ule wa nacho nimejaribu kuangalia kitu fulani, ukurasa ule wa 249. Anasema kwamba hakuna kitu ambacho shetani anaogopa kama mtu anayemtafuta Mungu kwa dhati katika maombi. Kumbuka nimekumbusha kitu kinachoitwa dhati. Hili unapokuwa ukitamani kupata nguvu ya maombi yale ambayo unaomba, majibu kwanza na nguvu. Nguvu, kama unatamani kuipata nguvu, lazima mtumishi wa Mungu usimame kwenye udhati wa moyo. Kama umeamua kusimama kwenye imani, simama kama moja. Na ndio maana nawakumbusha watumishi wa Mungu hili. Nawakumbusha dada unayenitazama hapa. Nawakumbusha kijana unayenitazama hapa. Unayesumbuka kabisa na maumivu fulani. Unayesumbuka kabisa na mateso fulani. Unayeumia leo kwa ajili ya Mungu akusaidie kwenye maisha yako. Nikukumbushe hili. Kulingana na nukuu hii, hakuna kitu ambacho shetani anaogopa kama mtu anayemtafuta Mungu kwa dhati katika maombi. Message to Young People, kurasa ule wa 249 ndio anazungumza haya ya kwamba mtu yoyote yule ambaye yupo katika maombi ni kati ya kitu ambacho shetani leo anakiogopa sana. Lakini sio maombi mpaka ya kupayuka payuka sana. Sio maombi mpaka utumie maneno mengi sana. Ni maombi ambayo umebeba udhati katika moyo wako. Na hata sasa tunapoendelea na kipindi hiki, ni udhati gani ambao umeubeba siku ya leo? Ni udhati gani ambao umeubeba leo katika maisha yako? Ni udhati gani ambao umeubeba siku ya leo uone Mungu katika maisha yako? Kumbuka, duniani tuna maadui. Adui wa kwanza ni adui ambaye anakuchukia kwa bila sababu. Huyo ni adui. Na hata uone nitazama hapa, kuna mtu kabisa, kuna aina kuu tatu za maadui. Kwangu nilipokuwa nikiangalia somo hili, adui wa kwanza ni adui anayekuchukia bila sababu. Yaani unachukiwa tu bila sababu. Bila sababu. Hujamfanyia jambo lolote. Kataa ukubali, kwenye hii dunia kuna mtu anakuchukia bila sababu. Adui. Adui wa pili ni mtu ambaye anakuchukia kwa sababu. Yaani kwa sababu unachukiwa kabisa kwa sababu fulani. Na anakusema vibaya kwa sababu hiyo. Na anakuchukia. Na adui wa tatu ni adui ambaye yeye hataki ufanikiwe. Hataki ufanikiwe tu. Yeye anapambana na mafanikio yako moja ya kiroho. Maana hapa natazama na mtu ambaye anapambana kiroho. Na huyu sio mwingine, ni shetani ambaye amekuwa akibeba kupitia type zake, kupitia mawakala ambao alionao katika muktadha wa somo hili katika siku ya leo. Ni shetani amekuwa akibeba mawakala wake. Adui wa tatu ni huyo. Yeye tu anakuchukia bila, anakuchukia wa pili anakuchukia kwa sababu, wa kwanza anakuchukia bila sababu, wa tatu anakuchukia na hataki ufanikiwe. Yeye hataki ufanikiwe. Sasa sikiliza mtumishi wa Mungu. Mungu ameweka solution juu ya hilo. Bwana asifiwe. Mungu ameweka solution juu ya hilo. Kataa ukubali. Hata kama una maadui kiasi gani. Mungu wetu anatukumbusha leo. Ingia kwenye maombi. Mwambie kabisa Bwana, kabisa kabisa kwamba haijalishi mimi Mungu, kazini ndo maadui wengi, kwenye biashara ndo maadui wengi, na nakiri kabisa. Na ametambulisha hii. Nirudie tena hii message to young, ujumbe kwa vijana. Anasema hakuna kitu ambacho shetani anaogopa kama mtu anayemtafuta Mungu kwa dhati katika maombi. Ingia katika maombi, umtafute Mungu kwa dhati. Mtazamaji wangu, Ingia katika maombi. Hata sasa tunapoenda kuingia katika maombi haya, tunaenda kumtafuta Mungu kwa dhati. Hatuendi kumtafuta Mungu kwa kubahatisha. Narudia tena, kupitia kumtafuta Mungu kwa dhati, huko ndiko tutapata maombi yenye nguvu. Baada ya hapo tutapata kitu kinachoitwa majibu. Nasikiliza kidogo, wapo watu ambao waliomba maombi yenye nguvu. Narudia, Akida, Mathayo sura ya 8:15. Yupo mtu mmoja anaitwa Akida. Ni kati ya watu ambao walimtafuta Mungu. Walimtafuta kabisa Mungu kwenye maisha yao. Sio kwa kubahatisha. Walimtafuta Mungu kwenye maisha yao kwa dhati kabisa ya moyo. Na kitu ambacho Akida kilifanya aombe maombi yenye nguvu. Kumbuka nimesema maombi yenye nguvu ni maombi yanayogusa moyo wa Yesu. Akida, kitu ambacho kiligusa moyo wa Yesu hadi Yesu akashangaa na akasema, hii njemba hii kiukweli napaswa mimi Yesu nifanyie muujiza. Nitende muujiza kabisa. Kabisa, nitende muujiza kwa hii jamaa. Unyenyekevu. Kumbuka huyu alikuwa ni jemedari wa majeshi, lakini akawa na unyenyekevu ndani ya moyo. Unyenyekevu kabisa aliubeba katika moyo wake. Sikiliza, unyenyekevu ni kitu muhimu sana. Alibeba unyenyekevu huyu Akida na akawa na imani ya dhati. Baada ya hayo yote aliona kitu kinachoitwa majibu ya maombi. Na ndio maana nimesema ya kwamba baada ya hapo ukiomba maombi yenye nguvu utakutana na majibu ya maombi. Majibu ya maombi yanaenda na vitu vikuu vitatu. Kitu cha kwanza yanaenda na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu. Hili mimi majibu ya maombi yangu ambayo naomba leo, ili mimi nione majibu ya kila ambacho namuomba Mungu, lazima nitembee kwenye mapenzi ya Bwana, sio kwenye utashi. Nakumbuka siku moja 2020 nikiwa katika maeneo fulani, kitu ambacho nilikiomba ni kwamba nilifika tu katika mazingira fulani na nikakutana na mgonjwa. Ambacho nilikiomba pale ni mapenzi ya Bwana yatimizwe. Na hiyo siku nakumbuka, maana nilifika kwenye familia ambapo alikuwepo mgonjwa, na hiyo familia walikuwepo watu kama 10. Lakini walichodai wao kusema ya kwamba kwa kuwa unaomba mtu wa Mungu, tunachotamani hapa uombee tu ya kwamba mama yetu huyu apone. Aha. Nilichokiomba ni kitu kimoja. Kama Mungu unaona ni vyema huyu mtoto wako apone, mapenzi yako yatimizwe, apone. Lakini kama unaona sio vyema, kwa kweli siku hiyo Roho wa Mungu alinivuta kusema hivi, apumzike. Ni mtu wa miaka 100 na apumzike. Kwa ufupi, nilimwona Mungu siku ile. Namaliza tu hivyo, machozi yanawatiririka wale watu 9. Shida iko wapi? Umeomba mama afariki. Kwambia mapenzi ya Mungu siku zote kwa mwanadamu ni sawa. Na kwa ufupi tu, yule mtu wa Mungu akukata siku nyingi sana, Mungu aliruhusu akapumzika. Nini ambacho kinakufunza hapa? Maombi yenye majibu ni maombi ambayo yanalenga kwenye mapenzi ya Mungu. Wapendwa, sio maombi ya kutumia mafuta ya upako. Wapendwa, sio maombi ya kutumia kitu kadhaa. Utafilisika na utamaliza hela zako bure kabisa. Sio maombi ya kufanya kitu fulani hili Mungu ahongwi. Sikilizeni watumishi wa Mungu, unapokuwa ukiomba katika maombi yako, jifunze katika safari ya kiimani kumfanya Mungu kuwa ni Mungu wa siku zote. Narudia tena kabisa, usimfanye Mungu kuwa Panado. Kuna watu tunamtafuta Mungu kama Panado. Narudia hii sentensi kwa sababu ndivyo ilivyo. Nikiwa kwenye maumivu ndipo namtafuta Mungu, ila ni Panado, sio Mungu. Nikiwa nimepatwa na shida, sikizeni, katika hii dunia tunaoishi zipo changamoto ambazo hili ziweze kumalizika lazima tufike katika sehemu kuu tatu.
Na sehemu ya kwanza ndiyo itakayoweza kutusaidia kuleta kila conclusion ya shida zetu. Hizi ni sehemu ambazo ukienda utapata msaada. Sehemu ya kwanza, ikiwa hata mtu ameugua hapo nyumbani, sehemu ya kwanza wakati tunakimbilia hospitali. Lakini nikupendekezee tu, wapo wengine ambao wanaanza na kuomba, lakini wapo wengine hawaamini juu ya imani na hawaamini juu ya Mungu. Wao waga wanakimbilia kwa waganga. Ni sehemu kuu tatu: hospitali, kwenye maombi, kwa waganga. Na watu wanapata msaada kwa watafutaji Freemason, wanapata msaada. Ni sehemu ambazo mtu ukienda leo unapata msaada kweli, ni msaada kweli utaupata, lakini ni msaada ambao kiukweli mwisho wake Yesu anakuja kukunguta kama kawaida. Unajua Yesu ni wa ajabu sana. Ametupa kuchagua. Chagua vibaya uone. Ametupa kuchagua. Chagua hili na ametupa tu chague kati ya uzima na mauti. Ukichagua kwenye mauti uko salama. Na ukichagua ukichagua kwenye uzima uko salama. Lakini ukichagua kwenye umauti kiukweli hauko salama. Ametupa tu chuzi mbili ambazo mimi na wewe tunapaswa leo kuzifanyia kazi. Sikiza kidogo. Maombi yenye majibu ni maombi ambayo yanabebwa na kitu kinachoitwa imani. Maombi yenye majibu ni maombi ambayo yanabebwa na kitu kinachoitwa imani. Lazima mtumishi wa Mungu tuwe na imani na kila ambacho tunakiomba leo. Hata wewe ambaye tunahitaji kwenda kuomba katika wakati huu, tunahitaji kuwa na imani. Bado dakika kama 5 nasubiri uendelee kutuma vitu vyako na ambayo umetuma pia kwenye namba hiyo ambayo umekuwa ukiona imepita hapo katika maisha yako na katika somo letu hili la leo, na baadhi ya vitu ambavyo umekuwa ukisema katika maisha yako. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie ili nipate nguvu katika kuomba kwangu, ili nipate majibu ya kila ambacho ninakiomba. Sikiliza mtumishi wa Mungu, maombi yenye majibu ni maombi ambayo yamebebwa na kitu kinachoitwa imani. Narudia tena, imani ni kati ya kitu ambacho ni muhimu sana katika maombi. Imani ndiyo mtaji wa kujibiwa kwa maombi. Yaani maombi nayo siku hizi yamekuwa pia na mtaji wake. Mtaji wa kujibiwa juu ya maombi yetu pia ni imani. Ili maombi yetu yaweze kuwa na mantiki, lazima maombi yetu ili yaweze kuwa na mantiki, sio kitu kingine. Lazima tubebe kitu kinachoitwa imani. Wapendwa, imani wakati mwingine watu wengine hawatakuelewa. Na nikwambie tu katika dunia hii na katika maombi yako mengine, acha Mungu akusaidie kwa njia ya Roho Mtakatifu, maana kupitia injini ya Roho Mtakatifu ndio wage inatusaidia hata jinsi ya kuomba. Maana wakati mwingine tumefundishana hata kwamba uombe hivi na hivi, hata hivyo umeomba. Na hata hivyo Yesu alipokuwa akiwaambia katika Mathayo sura ile ya 6, alikuwa tu anawakumbusha, anawapa msingi wa maombi, lakini hakuwapa kwamba kila siku ukitaka kuomba uombe hivyo. Ila ile ni misingi ambayo utembee katika kuomba kwako. Kama ni hivyo, hebu sasa kila ombi ambao unatamani kuliomba wewe unaomba hivyo. Ila alitupa hivyo kwa muktadha wa msingi kwamba kuna uhitaji wa kusamehe ili uweze kugusa moyo wa Yesu, ili uweze kukutana na majibu ya maombi ambayo unayaomba. Kuna kitu fulani ambacho unatamani ukipate kwenye maisha yako. Kuna kitu ambacho unatamani leo uone majibu juu ya kitu ambacho leo umekiandika hapo. Na nikukumbushe hili, tunapoingia kwa maombi, weka tiki juu ya lile ambalo unatamani uone majibu ya jambo lako hilo. Mtazamaji, kumbushe hili. Maombi yenye majibu ni maombi ambayo pia yanaongozwa na neno la Bwana. Neno la Bwana. Neno la Bwana linaongoza katika maombi. Neno la Bwana linaongoza katika maombi. Neno la Bwana. Neno la Bwana linatufundisha pia hata kukumbuka wenzetu waliombaje, hata kukumbuka mambo makubwa ambayo Mungu aliyatenda. Nikukumbushe katika siku ya leo unayeteseka na kansa, nikukumbushe katika siku ya leo unayeteseka na maumivu katika ndoa, unayeteseka na machungu katika maisha yako. Yupo Mungu ambaye hajalala. Yupo Mungu ambaye anakuangalia kama ambavyo anavyokuangalia yeye katika maisha yake. Nikukumbushe hili, Mungu usiishi kama ambavyo, usiombe kama ambavyo wanataka wengine uombe. Omba ambavyo Mungu anataka uombe. Narudia tena, hata kwenye dunia hii usiishi vile ambavyo wengine wanataka uishi. Ishi ambavyo Mungu anataka uishi. Hapo itakuwa ni salama kwako, na hautamtafuta Mungu kama Panado, na hautaishi kwa hisia. Wakati mwingine watu tunamwendea Mungu kwa hisia, ni kwa sababu kipindi kile ukiwa katika maumivu. Ni kweli ukiwa katika maumivu unapaswa kumwambia Bwana, tazama moyo wangu, tazama maisha yangu. Ni kweli kabisa, lakini niukumbushe jambo muhimu sana katika siku ya leo na katika somo hili, na unapokuwa ukifuatilia maombi haya, tunahitaji kufanya maombi na wewe katika wakati huu. Nahitaji kuomba na wewe katika wakati huu, na mambo ambayo umeandika hakikisha yao ambayo yameshindikana kwa wanadamu. Na jambo ambalo unatamani leo tumuombe Mungu hapa liwe jambo ambalo limeshindikana kwa wanadamu. Kama jambo fulani unaliweza, tafadhali usiliandike ili ulifute. Na kama unaliweza usilitamke. Tamka jambo ambalo unaona kabisa hili siliwezi. Na kama umefanya jambo fulani ambalo katika maisha yako leo unakumbushwa na Mungu wetu wa mbinguni, unakumbushwa na nakukumbusha, na ukumbusho unayeendelea kutazama maombi haya, na ukumbusha kama umefanya jambo fulani ambalo wewe na mimi unajihisi kabisa kwamba Mungu ulimkosea, muombe Mungu akusamehe. Unajihisi kabisa Mungu ulimkosea na ukawakosea wanadamu wenzako, muombe Mungu akusamehe. Hapo hapo ulipo, kwa jina la Yesu, hapo hapo ulipo. Kama kuna jambo lolote lile bado limekuwa likikusumbua miaka nenda rudi, Mungu wetu asubiri change siku ya leo. Mungu wetu anatamani tu utamke na uwe kama akida. Unajua kwenye mambo ya kiroho haya sisi tunapaswa tuwe kielelezo kumfuata Yesu. Na unapomfuata Yesu katika maisha yako, ufuate njia ambazo Yesu alizipita. Na Mungu anatamani zaidi kuona watu wa ajabu kama akida katika siku ya leo. Wewe uliye mgonjwa, sema neno moja tu kwa Bwana leo. Kama kueleza umejieleza sana. Kama kutumia vitu kadhaa umetumia sana. Sema neno moja tu katika siku ya leo. Na wakati mwingine Mungu huyu tunayemuomba, wakati mwingine tunapomuomba maombi ni kumjulisha Mungu kweli. Lakini kiufupi Mungu anajua. Maombi ni kumweleza Mungu kweli. Kiufupi Mungu anaelewa. Nikwambie tu mtu wa Mungu, salama yetu leo ni kwa huyu Bwana. Yupo mtu ambaye pia katika siku ya leo tutaomba hapa kabisa. Kama ulikuwa na maumivu fulani, Mungu atayatoa maumivu hayo. Na ajabu ya kwamba ni hii. Kuna mtu mwingine ananitazama hapa tunapoenda kuomba. Wewe huyo huyo unayetuma hapa, hapo hapo Mungu huyu huyu ndiye akaguse. Akaguse hiyo ndoa. Dada uliyetuma hapo, akaguse hiyo ndoa. Kijana unayefuatilia hapa, binti unayefuatilia hapo ukiwa maeneo yako ya kazi hapo, mtumishi wa Mungu unayefuatilia hapa, Mungu akaguse hiyo kazi. Na baada ya hapo maombi tu yanapotufanya sisi tunakuwa tukigusa moyo wa Yesu na tunaona majibu yetu juu ya yale ambayo tumemwomba Mungu. Nikwambie, hakuna ombi ambalo halina majibu. Halipo katika hii dunia. Na hakuna sehemu ambapo Mungu hayupo. Maana yeye anasema katika Zaburi, yeye macho yake yapo duniani, yanaangalia, yamemulikwa duniani, yanamwangalia mwema na mbaya. Kwa hiyo hakuna, na nikwambie tu hapa kuna watu wengine, mama wote amesema hii point ya kwamba kuna watu wengine watakutwa siku ya mwisho wakiwa katika kumbi fulani. Naongea na wewe ukiwa katika mazingira fulani, wakiwa katika mazingira fulani, nikwambie ikiwa utakutwa hapo hapo. Na kuna watu wengine niwaambie tu watumishi wa Mungu, wale ambao Yesu anazungumza atawakuta wakiwa katika mazingira yale, ni kwa sababu wale hawana connection ya kugusa moyo wa Yesu. Tunaenda kwa maombi bado dakika moja.
Kwa wale ambao wana connection kamili ya kugusa moyo wa Yesu, hata kama uwe uko wapi. Kuna watu kabisa Mungu atawakuta wakiwa hata pale pale. Pale pale ba. Kuna watu Mungu atawakuta wakiwa pale pale ba. Lakini huyu Mungu atawaokoa. Ajabu ni hii. Acha tu kuishi kwa ukalili. Maana yeye anaangalia huyu mtu ana hamu ya kuguswa na mimi. Ndio maana wakina wengine tu walikuwa wanatamani kugusa vazi la Yesu. Vazi tu la Yesu. Maana wengine walijituma, ninapogusa vazi la Yesu tayari nimegusa moyo wa Yesu. Na moyo wa Yesu, mtazamaji, katika somo la leo nimezungumza hili moyo wa Yesu uguse, ni uguse katika maisha yangu, lazima ufanyie kazi hivyo ambavyo tumefundishana hapa. Na baada ya hapo dumu kuwa na imani. Baada ya hapo dumu kutembea katika mapenzi ya Bwana. Baada ya hapo dumu katika neno la Bwana. Full stop. Sio upako, sio kwenda sehemu fulani, sio kuondolewa macho ili uone juu ya changamoto zinazokusumbua. Ni uongo tu kama uongo mwingine. Tunaenda kuomba. Ni jambo gani ambalo Bwana unatamani akutendee leo na wewe? Ni jambo gani? Najua kuna wengine mmeandika mahitaji yenu. Kama umeandika, weka mkono katika mahitaji hayo. Ikiwa ni karatasi ya weka tu mkono katika karatasi hiyo. Na usema ambavyo nimekumbusha. Ikiwa unatamani tu, sio hivyo. Maana hata hapo wewe huyo huyo unakutana na Mungu hata sasa hivi. Ikiwa tu unatamani, sio hilo. Ikiwa unatamani majibu, nikukumbushe, weka tiki kwa yale ambayo ulikuwa umeandika. Ikiwa unatamani majibu, mwambie Bwana, nashukuru kwa maana hili umenifanyia. Ikiwa unatamani majibu juu ya lile ambalo umekuwa ukiliomba miaka nenda rudi, na hiki kipindi shuhuda zake zitaonekana. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa ajili ya kipindi hiki katika siku hii ya leo. Sante kwa mtazamaji huyu. Sante kwa siku hii ya leo. Sante Bwana kwa kusimama nasi katika maisha yetu haya. Sante Bwana kwa kutuongoza katika maisha haya. Sante Bwana kwa kutufunika kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Sante kwa somo hili. Sante kwa mtoto wako huyu ambaye ni mgonjwa, hata yeye alikuwa ajui ya kwamba siku moja ataugua. Asante kwa mtoto wako huyu ambaye leo yuko katika mazingira tatanishi na hata kazi yake haieleweki. Hata hivyo hakujua ya kwamba kazi yake haitaeleweka. Asante kwa mtoto wako huyu ambaye leo ametamka kwa imani, anapitia changamoto na maumivu katika ndoa yake na katika swala la kiimani. Zipo dhambi ambazo zimekuwa zikitafuna maisha yake. Kwa ujumla, ukalete ushindi kwa jina lako Yesu. Kupitia kipindi hiki ukaguse moyo wa mtoto wako huyu. Kupitia kipindi hiki yupo mtoto wako ambaye anatamani au anaomba maombi yenye nguvu. Msaidie katika siku ya leo. Kuanzia siku ya leo Bwana akaanze kuomba maombi yenye nguvu, na baada ya hapo akakutane na majibu ya maombi yale ambayo ameyaomba. Gusa mwili wa mama yule, gusa mwili wa kijana yule, gusa mwili wa binti yule. Hapa hatufanyi maigizo, tunamaanisha ni imani hii. Gusa maisha ya watoto wako. Na unaposhuka katika mazingira hayo ambapo yupo mama huyu na dada huyu na kijana huyo, Bwana akakutane na nguvu yako, akakutane na uwezo wako, akakutane na mamlaka yako. Na baada ya hapo somo hili hata yule ambaye atasikiliza miaka 5 mbeleni, miaka 10 mbeleni, aendelee kukutana na nguvu yako ya kipekee, na wewe peke yake Mungu ukatukuzwe na kuinuliwa, kwa maana umezidi kuondoa ugonjwa huo, kwa maana umezidi kuweka amani katika kazi hiyo, kwa maana umezidi kumkomboa mtoto huyo, na zaidi Bwana ukampatie zawadi ya Roho wako Mtakatifu katika maisha yake ya kushinda yote, kwa jina lako Yesu Tumeomba na kuamini, amina. Mungu akubariki sana ndugu mtazamaji wa Edakho TV. Endelea kubarikiwa na vipindi vingine ambavyo vitaendelea. Mungu akubariki sana.